Ni kwamba tunapoongea hivi kuna pesa inauma wananchi sana, hasa Bungoma hii hatuelewi maana ya pesa ya ngafu. Kama Musa anaelewa atasema, mimi sielewi hiyo pesa ya ngafu. Kidogo hatujui watoto wanapewanga basari wakiwa wamekaa wapi, na hatujui vetting ya basari ya ngafu inafanywanga kama wako wapi. Mi naona hivi, kulikuwa na public participation on Monday kwa ofisi ya mama wa county Catherine Wambilianga, lakini kile alichofanya si vile ambavyo wabunge wamefanya, kuita watu wote wakuja watoe maoni, lakini yeye aliita wale wawakilishi wa ngafu wa ward level na sub county level, hao ndio walitoa maoni na ni wafanyakazi wake. Sasa swali, aliogopa nini kuita wananchi? Hiyo pesa ya ngafu itolewe mara moja, na hata kiti ya women rep yenyewe hata hatuna naye haja, kwa sababu hiyo wametuvunja moyo, hatuna tamani women rep. Kwa sababu ya hiyo pesa wapewe tu mbunge afanye kazi, wacha women rep kama itatolewa ni majaliwa, kama itatolewa atembe tembe tu tusikie jina, period.
Kuhusu ngafu tunaomba sana juu tukisema vitu kama hii nyumba kumi, huyu mama Wambilianga, huyu women rep Wambilianga yetu tunamuita nyumba kumi kwa sababu kila kitu wale wako kwa hiyo bodi yake wanafanya hiyo nini kuchagua wale wanapewa ni familia yake. Ukiona kila kitu ni watoto yake, dada yake, nini. Sasa tunaomba kitu kama huyu mama anatumia, hatuwezi kubali hiyo pesa, anajinufaisha, anajisaidia yeye na wale watu wenye wako karibu yako amemzunguka. Kama juzi amefanya hiyo mkutano pale, ameita wale mamembers wake, hakuita wananchi wafanye participation, alifinya. Na sisi tunaomba hii mambo ya yeye kuonanga ati watu wanafanya kama vile mheshimiwa Makali amefanya, anadandia mgongo, hiyo kitu ilipita na wakati. Tunaomba tujue ya kwamba hii ngafu, wananchi mnaniona kwa TV, hii ngafu ni nani wanafaidika na hii nini ya ngafu? Tunataka tujue ni nani wanapata ngafu hii. Na hii ngafu juzi alifanya mkutano, aliita akina nani? Tujue hapa sasa hivi wale wananiona, na pia tunaongezea kwamba tuseme yeye aseme tu mmoja ndio huyu ngafu inasomesha ni nani? Asanteni.